Hebu na tuombe.
Father, in the name of our Lord Jesus Christ,
Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Lord, once again we thank you for this afternoon.
Bwana, tunakushukuru tena mchana wa leo.
We want to thank you for the privilege to come back into your presence.
Tunakushukuru kwa kutupa upendeleo kurudi tena uweponi pako.
And Lord, we commit ourselves into your hands.
Na Bwana, tunajiachilia mikononi mwako.
May you, Lord, revive us, Heavenly Father.
Bwana, utuhuishe tena Baba,
Strengthen us again, Lord,
tutie nguvu tena Bwana,
even in the midst of the weaknesses of our body,
hata katikati ya udhaifu wa miili yetu,
that your grace may be sufficient for us this evening.
kwamba neema yako yatutosha.
May you grant speak to us in such special way, Lord,
Bwana, uzungumze nasi kwa namna maalum kidogo,
and also grant to meet all our needs.
ili ukutane na mahitaji yetu.
In the name of the Lord Jesus, we pray and ask this.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
We go to 1 Corinthians chapter 13.
Tufungue Wakorinto wa kwanza mlango wa 13
We are reading from verse 9 to verse 13.
kutoka mstari wa 9 hadi wa 13.
For we know in part, and we prophesy in part.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu.
But when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away.
Lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika.
When I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I become a man, I put away childish things.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
For now we see through a glass darkly, but then face to face. Now I know in part, but then shall I know even as I am known.
Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami nilivyojuliwa sana.
And now abideth faith, hope, charity, these three, but the greatest of these is charity.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu. Katika hayo lililo kuu ni upendo.
May God bless you of His word.
Mungu na abariki kusoma neno lake.
You may be seated.
Mnaweza kuketi.
I greet you again in the name of our Lord Jesus Christ.
Nawasalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo.
And I want to appreciate the pastor
Na nataka kumshukuru mchungaji
for this opportunity again.
kwa kunipa hii nafasi tena.
I know the afternoons are quite challenging,
Najua mchana kunakuwa na changamoto kidogo.
and especially, the bodies, as you know, the bodies get fatigued.
Unajua miili imeshiba.
But I want to take maybe 1.5 hours, and then I think I'll be finished.
Miili inakuwa imechoka. Nataka tu nichukue kama saa 1:30 alafu tutamaliza.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We thank God
Tunamshukuru Mungu
that these bodies are not our inheritance.
kwamba miili hii sio urithi wetu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
They are not our inheritance.
Hii miili sio urithi wetu.
Our inheritance is an eternal body.
Urithi wetu ni miili ya milele.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Where we shall not be using cars,
Ambao tutakuwa hatutumii magari,
where we shall not be, seeking a door to open and enter,
wala hatutahitaji mlango ufunguke ili tuingie,
where we shall not be afraid of sickness.
wala hatutaogopa magonjwa.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then Brother Branham says, we shall be traveling at the speed of our thoughts.
Na ndugu Branham anasema tutakuwa tunasafiri kwa spidi ya mawazo yetu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Like I say now, I want to be maybe in Dar es Salaam.
Kama ninaweza kusema nataka kuwa Dar es Salaam sasa hivi,
Right there.
Pale pale tayari umeshafika Dar es Salaam.
I'm already in Dar es Salaam. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But now these bodies, you'll need a car.
Lakini hii miili utahitaji gari.
If you don't have a car, you have a motorcycle.
Kama huna gari utachukua pikipiki au unaenda kutembea, Utachukua siku nyingi.
Or if you are going to walk, you're going to take many days. If you are going to use a bus, you're going to use almost the whole day.
Ukitumia basi utatumia siku nzima.
If you are going to fly, you're going to use maybe 1 hour.
Ukisafiri kwa ndege pengine utatumia saa moja, lakini wakati kule utakuwa ni pale pale.
But there it will be just instant. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So this afternoon, by the grace of God,
Kwa hiyo mchana wa leo kwa neema ya Mungu
I want to preach on the subject,
nataka kuhubiri kuhusu somo
I am known of God.
nimejulikana na Mungu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So in verse 12, the Bible has said,
Kwa hiyo katika mstari wa 12 Biblia inasema,
For now we see through a glass darkly,
kwa kuwa kwa wakati sasa tunaona kwa kioo,
but then face to face.
lakini wakati ule tutaona uso kwa uso.
Now I know in part,
Sasa nafahamu kwa sehemu,
but then shall I know
lakini wakati ule nitajua
even as I am known.
kama mimi ni nami ninavyojuliwa sana.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He says, we shall know ourselves
Tutajijua sisi wenyewe
just as God knows about us.
kama tu Mungu alivyotujua sisi.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So that means we are kind of moving from a certain condition,
Hiyo inamaanisha tunaonekana kama tunatoka katika hali fulani,
or we are kind of like moving from a certain knowledge
tunaonekana kama tunatoka kwenye maarifa fulani kuendea uhalisia.
to a reality. The way Brother Branham says that partial realization
Ndugu Branham alisema tunatambua kwa sehemu,
will get into full realization.
tutatambua kikamilifu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We just know in bits.
Tunajua kwa sehemu, tunajua kwa sehemu ndogo.
We just know in parts. You see, there are so many things that are not so clear to us.
Unajua kuna mambo mengi ambayo hayafahamiki kwetu,
And God purposed it to be like that.
na Mungu alikuwa amekusudia kama hivyo.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
There are so many things, you can't tell.
Kuna mambo mengi ambayo huwezi kuelezea,
But yet God purposed it like that.
lakini Mungu alikuwa ameyakusudia namna hiyo.
Like when you think about heaven,
Unajua, unapowazia kuhusu mbingu
and then Paul talks about the third heaven.
na watu wanazungumza kuhusu mbingu ya tatu,
Paul talks about the third heaven.
Paulo anazungumza kuhusu mbingu ya tatu,
And then Brother Branham explains it, that the first heaven are the clouds that we see.
na ndugu Branham anaelezea mbingu ya kwanza ni mawingu tunayoyaona.
Then the second heaven are those kind of planets and stars and things like that.
Mbingu ya pili ni hizo aina ya sayari na mambo kama hayo na nyota.
And then the third heaven is the abode of God.
Ndipo mbingu ya tatu ni imekaliwa na Mungu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then you may start wondering, like what science does when they are measuring distance from a planet to a planet,
Na unaweza kuanza kushangaa vile sayansi inafanya wanapopima umbali kutoka sayari moja kwenda nyingine, hawatumii kilomita.
they don't use kilometers. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because it can't work there.
Kwa sababu hizo kilomita hazifanyi kazi.
Just like, for example, if you are taking, if like a tailor,
Kwa mfano, kama unavyofanya kuchukua kama vile
the one who makes clothes,
wale wanaoshona nguo,
when the tailor is measuring,
yule mshona nguo anapopima
they are not using kilometers to measure your clothes.
hawatumii kilomita kupima nguo zako,
They use inches because that is what is appropriate for your clothes.
wanatumia inchi, kwa sababu hivyo ndio vinafaa kwa jambo hilo.
And now when they are measuring your land,
Kwa hiyo wanapopima ardhi
they are not going to use kind of things like maybe inches,
hawatumii vitu kama hivyo inchi na kadhalika,
or they are not going to use maybe kilometers, but they will use meters or feet.
hawatumii kilomita au watatumia mita au futi kadhaa.
So then you see that when they are measuring the distance from planet to planet,
Kwa hiyo unapoona wanapima kutoka sayari moja kwenda nyingine,
they use light years.
wanatumia
The speed of light,
spidi ya mwanga.
a light year.
Wanatumia spidi ya mwanga.
How long will the light travel
Ni muda gani nuru itasafiri kwa mwaka mmoja?
within 1 year?
When you know the speed of light in a second,
Ukijua spidi ya mwanga kwa sekunde,
then you multiply how many seconds are in a minute.
ndio utazidisha zile sekunde katika dakika,
Then you multiply how many minutes are in an hour.
ndio utazidisha zile dakika katika saa,
Then you multiply how many hours are in a day.
ndio utazidisha zile saa kwa siku,
Then you multiply how many days are in a year.
ndio utazidisha zile siku kwa mwaka, ndipo utapata ule umbali.
Then you can get the distance now. Too big.
Ni mbali, ni kubwa sana.
Until they will say, it will take you this maybe 100 light years to get to this planet.
Wanaweza kusema itachukua miaka 100 kufikia kwenye sayari nyingine.
So in the natural language,
Kwa lugha ya kawaida
you can't travel there.
huwezi kusafiri kwenda kule.
But then before God, it's just a dimension.
Lakini mbele za Mungu ni kiwango tu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It's just in a short second.
Ni kwa muda mdogo sana.
It's just like and you are there.
Ni pap na umefika pale.
Praise the name of our Lord.
Na jina la Bwana libarikiwe.
So we want to thank God.
Kwa hiyo tunataka kumshukuru Mungu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That what lays ahead of us
Kile ambacho viko mbele yetu ni mambo makubwa.
is so great. No wonder what the Bible says, that the eye has not seen, the ears have not heard, what God has got in store for them that love him.
Biblia inasema macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia kile Mungu ametuhifadhia kwa wale wanaompenda.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So now when we come to God, he keeps on making himself known to us.
Kwa hiyo tunapokuja kwa Mungu, anajiweka mwenyewe afahamike kwetu,
And as he reveals himself to us, then we are able to know what he knows about us.
na anavyojifunua kwetu ndipo tunaweza kuona jinsi alivyotufahamu sisi.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What God knows about us.
Vipi kuhusu Mungu alivyotufahamu sisi?
Each and every one of us has got a position in the body of Jesus Christ.
Kila mmoja wetu ana nafasi fulani katika mwili wa Yesu Kristo.
Each and every one of us has got a place that God has prepared for us.
Kila mmoja wetu ana nafasi ambayo Mungu ametuandalia.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let us go to 1 John chapter 3.
Hebu twende Yohana wa kwanza mlango wa 3.
1 John chapter 3 and verse 2.
Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3.
Let us 1 John chapter 3, start from verse 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knows us not, because it knew him not.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa hawakumtambua yeye.
Beloved, now are we the sons of God, and it does not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So the Bible says, now are we the sons of God.
Kwa hiyo Biblia inasema sasa sisi ni wana wa Mungu,
But yet it does not yet appear
lakini bado haijadhihirika
what we shall be.
vile tutakavyokuwa.
But then the Bible says, but when we see him,
Biblia inasema na wakati tutakapomuona
we shall be like him.
tutakuwa kama yeye.
In other words, there is a translation that takes place
Kwa maneno mengine, kuna mabadiliko yanayotokea unapomuona yeye.
when you see him. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
There is a change that happens in your life
Kuna mabadiliko linatokea katika maisha yako
when you come in face with Christ.
unapokutana na uso kwa Yesu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Like we can look at Saul.
Kama tunavyoweza kumuona Sauli.
Saul, he was persecuting the church of God.
Sauli alikuwa akilitesa kanisa la Mungu,
And then for him, he would call himself a Pharisee.
na yeye angeweza kujiita kwamba mimi ni Farisayo, Mafarisayo wa Mafarisayo, na alikuwa akilitesa kanisa, alikuwa akiliharibu kanisa,
A Pharisee of the Pharisees. And then he was persecuting the church. He was wasting the church. And then he would make sure that people are killed.
na alikuwa anahakikisha watu wameuawa.
Like when he stood as a witness on the death of Stephen,
Kama alivyosimama shahidi wakati wa kifo cha Stefano,
he only knew the religion of his fathers.
Alikuwa anajua dini ya baba zake tu.
He only knew the tradition of his family.
Alikuwa anajua tamaduni za familia yake tu.
And he thought that he was serving God.
Na alikuwa anadhani kwamba anamtumikia Mungu.
So now, when Saul was coming from Jerusalem, going to Damascus, then the light appeared to him, the pillar of fire.
Kwa hiyo sasa, wakati Sauli anatoka Yerusalemu akielekea Dameski, ndipo nuru ikamtokea, nguzo ya moto.
And so when he saw the pillar of fire, and then Saul heard the voice calling him, "Saul, Saul, why do you persecute me?"
Na alipoona nguzo ya moto, na ndipo Sauli akasikia sauti ikimwita, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa?
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And you know what God does?
Na unajua Mungu anavyofanya.
God knows how to get a hold of us.
Mungu anajua jinsi anavyoweza kutushikilia.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Saul was a reader of the Old Testament,
Sauli alikuwa ni kiongozi wa Agano la Kale, na alikuwa anajua hii nuru ni nuru ile ile ambayo iliwafuata wana wa Israeli.
and he knew that this light here is the same light that followed the children of Israel. So he knew this is the one Lord.
Kwa hiyo alikuwa anajua huyu ni Bwana mmoja,
But then he didn't know the name of the Lord.
lakini hakujua jina lake.
"Lord, who are you?"
Akamuuliza, Bwana wewe ni nani?
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then we see even Moses in the burning bush.
Ndipo tunaona hata kwa Musa katika kichaka kinachowaka moto akasema, Bwana,
He said, "Lord," told him, "you said you are the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
tuliambiwa kwamba wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
When they ask me, 'Who are you?'
Waliponiuliza, watakaponiuliza wewe nitawaambia nini?
What will I tell them?" And then he told them, "You tell them, I am that I am."
Ndipo akamwambia, utawaambia kwamba mimi niko ambaye niko.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
In the Old Testament, God had not got a human name.
Katika Agano la Kale Mungu hakuwa na jina la kibinadamu, lakini katika Agano Jipya Mungu alipata jina la kibinadamu.
But in the New Testament, God got a human name. Praise the name of our Lord.
Amen.
In the Old Testament, he was I am that I am.
Katika Agano la Kale alikuwa mimi niko ambaye niko.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And that I am that I am,
Na yule nipo ambaye nipo
he was expressing himself as the Father.
alikuwa anajionyesha mwenyewe kama Baba,
And then as the Father, God above us.
na kama Baba Mungu juu yetu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And that God above us was so kind of a dreadful God.
Na huyo Mungu juu yetu alikuwa ni aina ya Mungu,
God of great fear.
Mungu wa kuhofiwa sana,
Until when he came to the Mount Sinai, he wouldn't allow animals to come close to the mountain.
hadi alipokuja mlima Sinai asingeruhusu wanyama wakaribie mlima.
But then that same God, as the Father, he condescended.
Lakini Mungu yule yule kama Baba akajikusanya mwenyewe, akajinyenyekeza mwenyewe, akashuka chini,
He humbled himself. He came down. And then he put on the human flesh.
ndipo akajiingiza ndani ya mwili wa binadamu, na huo mwili ukaitwa Yesu.
And they called him Jesus. And then the Bible says he's called Emmanuel.
Na Biblia inasema anaitwa Imanueli.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
God with us.
Mungu pamoja nasi.
So in the Old Testament, we see his Father, God above us.
Katika Agano la Kale tunamuona ni Baba, Mungu juu yetu.
In the New Testament, the Gospel of Matthew, Mark, Luke, and John is God with us, Emmanuel.
Katika Agano Jipya, hii Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana ni Mungu pamoja nasi, Imanueli.
And he came in that form to redeem us, to shed blood for us.
Na alikuja katika umbo hilo ili kutukomboa, kumwaga damu yake kwa ajili yetu.
And then now, after living here on earth, he died and then resurrected.
Na baada ya kuondoka hapa duniani alikufa na akafufuka.
Then he comes again as God in us in the form of the Holy Ghost from the book of Acts up to now.
Ndipo akaja tena kama Mungu ndani yetu katika umbo la Roho Mtakatifu, kutoka katika kitabu cha Matendo hata sasa.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, the Father, then the Son in the four Gospels, and now the Holy Ghost from Acts up to now.
Sasa Baba, ndipo Mwana katika Injili 4, na sasa ni Roho Mtakatifu kuanzia huko hadi sasa.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But I want us to share that God with us is not good enough for you.
Lakini nataka niwaeleze kwamba Mungu pamoja nasi haikutoshi hiyo.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He must become God in you.
Anapaswa awe Mungu ndani yako.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So you come to church, God was with us.
Kwa hiyo unakuja kanisani, Mungu pamoja nasi.
That is good.
Hiyo ni sawa.
Even when he was moving with Mary, they went to the temple.
Hata alipokuwa anatembea na Mariam, walienda kwenye hekalu.
And when he was in the temple, Mary left him at the temple.
Na alipokuwa hekaluni, Mariam walimwacha hekaluni.
After one day, she realizes that he's not there.
Baada ya siku moja akatambua kwamba hayuko na Yesu.
God with us, you may leave him here.
Mungu pamoja nasi anaweza kukuacha hapa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
God with us, Peter denied him.
Mungu pamoja nasi, Petro alimkana.
God with us, Judas Iscariot sold him.
Mungu pamoja nasi, Yuda Iskariot alimuuza.
So we need to get that God with us.
Tunapaswa kuwa na Mungu pamoja nasi.
You know, there are some people, our pastor has God.
Unajua kuna baadhi ya watu, mchungaji wetu ana Mungu.
How about you?
Vipi kuhusu wewe?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Why don't you get that God of your pastor
Kwa nini usimpate huyo Mungu wa mchungaji wako ili awe Mungu wako pia?
to be also your God? Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You know the way the Bible says, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Unajua namna Biblia inasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Each of them, Abraham had a personal revelation of God.
Kila mmoja wao, Ibrahim alikuwa na ufunuo binafsi kuhusu Mungu.
And then Abraham taught Isaac, preached to Isaac.
Na ndipo Ibrahim akamwambia Isaka, akamhubiria Isaka.
He lived the right life before Isaac
Aliishi maisha mbele ya Isaka hadi Isaka pia akapata ufunuo binafsi ya Mungu wa Ibrahimu.
until Isaac also had a personal revelation of the God of Abraham. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Even Isaac, he preached to Jacob.
Hata Isaka akamhubiria Yakobo,
He lived the life before Jacob until Jacob had a personal revelation of the God of Abraham and the God of Isaac.
akaonyesha maisha mbele ya Yakobo hadi Yakobo akapata ufunuo binafsi wa Mungu wa Ibrahimu na wa Mungu wa Isaka.
So it's not three gods, but it is the same God.
Kwa hiyo sio miungu mitatu, ni Mungu yule yule.
When he says, I'm the God of Abraham, I'm the God of Isaac, I'm the God of Jacob.
Anaposema ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, hao sio miungu mitatu, lakini ni Mungu yule yule
They are not three gods, but he is the same God who was coming and revealing himself to each of them in their time.
ambaye alikuja na kujifunua mwenyewe kwa kila mmoja wao katika wakati wao.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It should also be the same thing to us, that God has revealed himself to me.
Inapaswa kuwa hivyo hivyo kwetu, kwamba Mungu amejifunua mwenyewe kwetu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's what Saul was getting on that day.
Ndio maana Sauli siku ile alivyoipata kwamba Kristo
That Christ revealed himself to Saul.
alijifunua mwenyewe kwa Sauli,
And now when Christ revealed himself to Saul
na Kristo alipojifunua mwenyewe kwa Sauli na akamwambia,
and then told him, I have appeared unto you to send you
nimekutokea wewe ili kunikutume,
that you may bear witness of what you have seen and what I'll be making known to you.
ili uwe shahidi wa kile ulichokiona na kile nitakachokufahamisha.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then now in that city of Damascus, there was a man called Ananias, a prophet.
Na ndipo katika ule mji wa Dameski kulikuwa na mtu anaitwa Anania, nabii.
And then the Lord came to him in a vision
Na ndipo nabii Mungu akamtokea katika ono na akamwambia Anania, akasema mimi niko hapa.
and called him Ananias. He said, oh Lord, I'm here. Then he told him, go to this house.
Akamwambia nenda kwenye nyumba hii, utamkuta mtu anaitwa Sauli.
There is a man called Saul. He's there praying.
Kwa hiyo yuko pale anaomba, nimemchagua, kwa wewe nenda kamuombee.
I've chosen him. Go and pray for him. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let us go to the book of Acts chapter 8.
Tusome kitabu cha Matendo
Acts chapter 9.
mlango wa 9. Matendo mlango wa 9.
Acts chapter 9,
Matendo ya Mitume mlango wa 9
verse 11.
mstari wa 11.
And the Lord said unto him, Arise and go into the street which is called Straight, and inquire in the house of Judas for one called Saul of Tarsus, for behold, he prayeth,
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba.
and has seen a vision, a man named Ananias coming in and putting his hand on him, that he might receive his sight.
Naye amemwona mtu jina lake na nimeona katika ono, amemwona mtu jina lake Anania akiingia kumwekea mikono juu yake apate kuona.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You know, the scriptures are interesting.
Hapa maandiko yanavutia sana.
Here Saul was blind.
Hapa Sauli alikuwa kipofu, ndio Biblia inasema.
That's what the Bible says. And then it says, but he has seen a man in a vision.
Lakini anasema nimemuona mtu katika ono, akiwa na macho kipofu, lakini anaona ono.
Blind eyes, but seeing a vision.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then he says, then Ananias answered, Lord, I have heard by many of this man
Ndipo Anania akajibu, nimesikia mengi kuhusu mtu huyu,
how much evil he has done to thy saints at Jerusalem.
mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako huko Yerusalemu.
And here he has authority
Na sasa hapa ana amri
from the chief priest to bind all that call on thy name.
itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote waitiao jina lako.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You look at Saul,
Hebu mtazame Sauli
how he was known.
jinsi alivyokuwa anafahamika.
He was known as a persecutor.
Alikuwa anafahamika kama mtesaji, na kweli alikuwa analitesa kanisa.
And indeed he was persecuting the church. He was known as a Pharisee.
Alikuwa anafahamika kama Farisayo, na kweli alikuwa Farisayo.
And indeed he was a Pharisee. Didn't have anything to do with Jesus.
Hakuwa na jambo lolote kufanya na Yesu.
Until Ananias is telling Lord,
Hata hapa Anania anamwambia Bwana,
Lord, you are sending me to a dangerous man.
Bwana unanituma kwa mtu ambaye ni hatari sana.
That man may arrest me.
Yule mtu anaweza kunikamata.
He has authority to bind everybody.
Ana amri kumfunga kila mtu.
What did the Lord tell him?
Bwana alimwambia nini?
But the Lord said unto him, Go thy way.
Bwana akamwambia, nenda njia hiyo.
He is a chosen vessel unto me
Huyu ni chombo kiteule kwangu,
to bear my name before the Gentiles
alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli,
and kings and the children of Israel, for I will show him how great things he must suffer for my name's sake.
maana nitamwonyesha yaliyo mengi makuu yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now you look at how the Lord is revealing to Ananias
Utaona jinsi Mungu anavyojifunua kwa Anania kwamba huyu Sauli hapa
that this Saul here, who has been persecuting the church, this Saul here, who has been wasting the church, he is a chosen vessel for me.
ambaye alikuwa analitesa kanisa, huyu Sauli hapa ambaye alikuwa aliharibu kanisa, yeye ni chombo kiteule kwa ajili yangu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And now when Ananias went
Na wakati Anania alipoenda pale na akafika pale nyumbani,
and reached in the house, Ananias called Saul,
Anania akamuita Sauli,
Brother Saul.
ndugu Sauli.
No longer persecutor.
Sio mtesaji tena.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So what are you known of God?
Je, unafahamikaje na Mungu?
Before God, Saul was not what he did.
Mbele za Mungu, Sauli sio kile alichokuwa amefanya.
Before God, God knew Saul not as a persecutor.
Mbele za Mungu, Mungu alimjua Sauli sio kama mtesaji.
Before God, God knew as Saul not as a Pharisee.
Mbele za Mungu, Mungu alimjua Sauli sio kama Farisayo.
But what God knew about Saul is what he had predestinated him to be.
Lakini Mungu alimjuaje Sauli? Ni kile alichokuwa amemkusudia awe.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Before the foundation of the world, God predestinated us.
Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikuwa ametukusudia sisi.
Praise the name of our Lord. And how the Lord predestinated you is what he knows about you.
Jina la Bwana libarikiwe. Na namna gani Mungu alikukusudia wewe? Ni vile anavyokufahamu kuhusu wewe.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What God predestinated you
Vile Mungu amekusudia wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
before the foundation of the world is what God knows about you.
ndio kile Mungu anakufahamu.
So now here in life's journey, God is taking us to that direction of what he knew about us before the foundation of the world.
Sasa tupo katika safari ya maisha. Mungu ametutoa kuelekea huo mahali, kile ambacho anatufahamu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And if we can also get the mind of God and know that God, before the foundation of the world, he elected me, he chose me, and then he predestinated me to be as a son of God.
Na kama pia tukipata nia ya Mungu na kujua kwamba Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu aliniteua, alinichagua na alinikusudia kama mwana wa Mungu, hautaangalia kushindwa kwako.
You'll not look at your failures. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You'll not look at your weaknesses.
Hautaangalia madhaifu yako,
But then you look at the promise of God and say, God has called me to be a daughter of God.
utaangalia ahadi ya Mungu na utasema Mungu aliniita ili niwe mwana wa Mungu.
God has called me to be a son of God.
Mungu ameniita niwe mwana wa Mungu.
What are you doing? You are knowing what God knows about you.
Unafanya nini? Umefahamika jinsi Mungu anavyokufahamu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So you shouldn't allow the devil to hold you back in darkness.
Usimruhusu shetani akurudishe gizani.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Don't allow the devil to hold you back in sin.
Usimruhusu shetani akurudishe kwenye dhambi.
Don't allow the devil to keep on reminding you about your failures.
Usimruhusu Ibilisi akukumbushe kushindwa kwako, au jinsi nilivyofanya kosa hili, au nilifanya hili.
Oh, how I made this mistake. How I did this wrong. No. You need to know what the Lord knows about you.
Hapana. Unapaswa kujua kile Mungu anavyokufahamu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And what God had ordained Saul.
Na Mungu, vipi Mungu alivyomkusudia Sauli.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And when Saul knew about himself,
Na Sauli alipojitambua yeye mwenyewe alisemaje?
what did he say? That I have laid up the foundation.
Nimeweka msingi.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
A man who was persecuting the church.
Na kwa nini alikuwa analitesa kanisa?
And he said, I've laid up the foundation.
Na anasema nimeweka msingi.
Let everyone that builds upon it
Hebu na kila mmoja atakayejenga juu yake awe mwangalifu jinsi anavyojenga.
be careful how he builds upon it. But how did it start?
Lakini alianzaje?
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Persecutor, murderer, Pharisee.
Mtesaji, muuaji, Farisayo,
Because God had not made himself known to him.
kwa sababu Mungu hakumfanya ajifahamu.
But now when God revealed himself to him, Saul knew, praise the name of our Lord, that my work, praise the name of our Lord, like Brother Branham says, he wrote the New Testament.
Lakini Mungu alipojifunua kwake, Sauli alijua, Jina la Bwana libarikiwe, kwamba kazi yangu, jina la Bwana libarikiwe, kama ndugu Branham alivyosema, aliandika Agano Jipya.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Like the Bible says, that God has built his church on a foundation of the prophets and apostles.
Kama Biblia inavyosema kwamba Mungu amejenga kanisa lake kwenye msingi wa manabii na mitume.
Can you imagine?
Je, unaweza kuwazia kanisa la Kristo limejengwa juu ya mtu fulani ambaye alikuwa ni mtesaji?
The church of Christ built on somebody who was a persecutor? Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But God revealed himself to him.
Lakini Mungu alijifunua kwake
And then he was able to know his position in the body of Jesus Christ.
na aliweza kujua nafasi yake katika mwili wa Yesu Kristo.
We also need to know our position in the body of Jesus Christ.
Na sisi tunapaswa kujua nafasi yetu katika mwili wa Yesu Kristo.
And when you know your position in the body of Jesus Christ, you are not going to look at your failures.
Na unapojua sehemu yako katika mwili wa Yesu Kristo, hautaangalia kushindwa kwako.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But then you look at what God has ordained for you to be.
Lakini utaangalia kile Mungu alichokusudia kwa ajili yako.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let us go to Romans chapter 8.
Hebu tusome Warumi mlango wa 8.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Romans chapter 8 and verse 28.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 28.
So the scripture says,
Maandiko yanasema,
and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose.
nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale aliowaita kwa kusudi lake.
For whom he did foreknow, he also predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza wa miongoni mwa ndugu wengi.
Moreover, whom he did predestinate, them he also called. And whom he called, them also justified. And whom he justified, them he also glorified.
Na wale aliyowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So then God, before the foundation of the world,
Ndipo Mungu kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu,
his foreknowledge, he was able to tell everything ahead.
kujua kwake kimbele, aliweza kuelezea mambo yote ya mbele.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He knew everything.
Alifahamu kila kitu.
And then the Bible tells us that he knows the end from the beginning.
Na Biblia inatuambia na alikuwa anajua mwisho kuanzia mwanzo.
He knows how every issue is going to end up.
Anajua kila kitu kitakavyoishia.
So then what he did,
Sasa alivyofanya,
when he foreknew everything,
alipojua kimbele kila kitu,
then he elected.
ndipo akateua.
First Peter chapter 1.
Petro wa kwanza mlango wa kwanza.
Praise the name of our Lord. First Peter chapter 1 and then verse
Waraka wa kwanza wa Petro
verse 1 and 2.
mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Peter, an apostle of Jesus Christ, to the strangers scattered throughout Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, Bithynia, elect according to the foreknowledge of God the Father through sanctification of the Spirit, unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ, grace unto you and peace be multiplied.
Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu.
So he says, elect according to the foreknowledge of God.
Anasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua kimbele.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Elect according to the foreknowledge of God.
Teuliwa kulingana na kufahamu kimbele kwa Mungu.
So through foreknowledge,
Kwa hiyo kwa kujua kimbele
then God elected.
ndipo Mungu aliteua.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And now after God had elected
Na hapo baada ya Mungu kuchagua kimbele au kuchagua, jina la Bwana libarikiwe,
or chosen, praise the name of our Lord, then he predestinated.
ndipo akakusudia.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, in the message Adoption,
Katika ujumbe wa wana wenye mamlaka, nabii anasema
Brother Branham says, election looks to foreknowledge.
Uteule unaangalia kuchagua kimbele,
And predestination looks to destiny.
na kukusudiwa unaangalia mwisho.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So it is through foreknowledge
Ni kupitia kuchaguliwa kimbele
that God elected,
ndipo kwamba Mungu aliteua, Mungu alichagua,
that God chose. And then after he has chosen, he predestinated.
na baada ya kuchagua akawa amekusudia.
Now, predestination means he determined.
Sasa kukusudia inamaanisha alikuwa ametambua.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He determined.
Alitambua kwamba
He purposed where you are going to pass.
alikusudia utapitia wapi.
He purposed what time you will be manifested here on earth.
Alikusudia ni wakati gani utadhihirishwa hapa duniani.
He determined them.
Alikusudia hivyo
And then he set everything,
na akaweka mambo yote,
the route you are going to take,
ule mkondo utakaopitia,
the path you are going to take.
njia utakayopitia.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Then he says, don't forget that.
Ndipo anasema usisahau hilo,
That election looks back here.
kwamba uteule ukiangalia hapa nyuma iko hapa.
Here it is. I was a cocklebur.
Nilikuwa
Cocklebur. I don't know how you can explain it in Swahili. Okay, I was born in sin, shaped in iniquity, come to the world speaking lies,
nilizaliwa katika dhambi, nilifanyika katika uovu, nikija duniani nikisema uongo,
born among the sinners,
nilizaliwa miongoni mwa wenye dhambi,
father and mother and all my whole family.
baba na mama wote katika familia yote, nilikuwa mwenye dhambi.
I was a sinner. I was a cocklebur.
Nilikuwa kama mwenye dhambi.
You know, a cocklebur is a, I don't know how I can explain it, but there are some of these grass, when it has a flower, or like a,
Ni kama vile haya maua yanayotoa maua,
okay, it may be like wheat, not really wheat,
ni kama vile majani fulani, choma nguo.
but then it is sticky, it gets a hold of your cloth.
Ni vile vichoma nguo ambavyo vinashika nguo,
When you move, it just gets a hold of you.
unapotembea vinakukamata.
It's just something like that.
Ni kitu kama hicho.
Then he said, I was a cocklebur, but all of a sudden, I became a wheat grain.
Ndipo anasema nilikuwa kama vile vichoma nguo, lakini mara ghafla nikawa mbegu ya ngano.
How did it happen?
Ilitokeaje namna hiyo?
What is that?
Sasa hicho ni kitu gani?
Election.
Uteule.
God, before the foundation of the world,
Mungu kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu aliteua kwamba hicho kichoma nguo
elected that the cocklebur was to become a grain of wheat.
ifanyike mbegu ya ngano.
Now I know I'm a grain of wheat
Sasa mimi najua kwamba ni mbegu ya ngano kwa sababu nimeokolewa.
because I'm saved. How do I do it?
Ninafanyaje jambo hilo?
Look back and see that he predestinated it.
Angalia kule nyuma na kuona kwamba alinikusudia.
Long time ago, by the foreknowledge, he seen that I would love him.
Muda mrefu uliopita, kwa kujua kimbele, Alijua kwamba ningempenda.
So he made a propitiation through his own son,
Kwa hiyo alifanya upatanisho kupitia mwana wake, ili kupitia yeye
that through him I might become from a cocklebur to a grain of wheat.
Sasa nisingekuwa tena kichoma nguo bali ni mbegu ya ngano.
Now, where am I at now?
Sasa Sasa niko wapi sasa?
I am saved.
Nimeokolewa.
I'm walking in the grace of God.
Natembea katika neema ya Mungu.
What does predestination look to?
Kuteuliwa kimbele kuna angalia kitu gani?
It looks to destiny,
Tunaangalia kule mwisho,
where he will take me to and where I am going.
pale ambapo atanipeleka Na kule ninakokwenda.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So through foreknowledge, he knew everything ahead.
Kupitia kujua kimbele, Alijua kila kitu cha mbele.
Through the foreknowledge of God,
Kupitia kujua kimbele kwa Mungu,
he knew about Esau.
Alijua kuhusu Esau.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You know, Esau was born as a twin brother of Jacob.
Unajua Esau Alizaliwa mapacha na Yakobo,
And they both had the same mother
na wote walikuwa na mama mmoja Na baba mmoja.
and the same father. But God, through foreknowledge,
Lakini Mungu kwa kujua kimbele alijua kwamba Esau,
knew that Esau, even if he would be the firstborn,
hata kama utakuwa mzaliwa wa kwanza,
he would despise it.
Utanikana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And he became the firstborn,
Na akawa mzaliwa wa kwanza,
but he despised his birthright.
Lakini akapoteza ule uzaliwa wake wa kwanza.
He had every opportunity of succession,
Alikuwa na fursa yote ya mafanikio,
but he despised them.
Lakini akaviacha.
Then the scripture says in Romans chapter 9,
Ndipo maandiko yanasema katika Warumi mlango wa 8, Jina la Bwana libarikiwe.
praise the name of our Lord. And then verse 10.
Warumi mlango wa 9.
Romans chapter 9 verse 10.
Warumi mlango wa 9 mstari wa 10.
And not this only, but when Rebekah also had conceived by one, even by our father Isaac.
Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu.
For the children being not yet born, neither having done any good or evil, that the purpose of God according to election might stand, not of works, but of him that calleth.
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
It was said unto her, the elder shall serve the younger.
Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo.
As it is written, Jacob have I loved, but Esau have I hated.
Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So God looked at the foreknowledge.
Kwa hiyo Mungu aliangalia kuchagua kimbele, na kupitia kuchagua kimbele alijua kwamba Esau,
And through the foreknowledge, he knew that Esau, even if he's the firstborn, he wouldn't care.
hata kama ni mzaliwa wa kwanza, Hakujali.
He wouldn't take the God-given right serious.
Hakujali kile Mungu amempa kitu makini sana.
Then God said no.
Ndipo Mungu akasema hapana.
Esau have I hated, and Jacob have I loved.
Esau nilimchukia na Yakobo nimempenda.
So now when they were born,
Na walipozaliwa,
because God had foreknowledge,
kwa sababu Mungu alikuwa amejua kimbele.
praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
God had foreknowledge,
Mungu alikuwa ameshajua kimbele, na kujua kimbele kwake Aliwachagua.
and through his foreknowledge, he elected. So through the foreknowledge of God,
Kwa hiyo kupitia kujua kimbele kwa Mungu, akijua Esau na akimjua Yakobo, sasa
knowing Esau and knowing Jacob, now you need to remember that Jacob
unapaswa kukumbuka kwamba Yakobo alikuwa na jina baya,
had a bad name, supplanter.
Ni muongo, mdanganyifu.
And that was the name he was given.
Hilo ndio jina alikuwa amepewa.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But through the foreknowledge of God,
Lakini kwa kujua kimbele kwa Mungu,
even the bad nature Jacob had,
hata ile asili mbaya Yakobo alikuwa nayo, Mungu alisema, nimempenda Yakobo.
God says, I have loved Jacob. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So then God predestinated.
Ndipo Mungu akawa amekusudia kimbele.
God prepared How his election
Mungu aliandaa jinsi uteule wake na mwisho wake utatimia.
and destiny should come to pass. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So then God revealed about Esau and Jacob
Ndipo Mungu akafunua kuhusu Esau na Yakobo kwa Rebeka, lakini hakumfunulia kwa Isaka.
to Rebekah, but he didn't reveal it to Isaac. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The mother knew the mind of God
Mama alikuwa anajua nia ya Mungu kuhusu watoto, lakini baba hakuwa na hiyo nia.
about the children, but the father didn't have that mind. Yet the father was a prophet.
Lakini bado baba alikuwa ni nabii.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So now when the children are born,
Sasa watoto walipozaliwa, Esau alikuwa na mwili umejaa manyoya.
Esau had a hairy body. And Esau would always move out with his father
Na Esau alikuwa anatembea na baba yake kwenda kuwinda, na alikuwa karibu sana na baba yake, na baba yake alimpenda sana.
to go and do hunting. And he was so close to his father. And his father loved him so much. And then Jacob, his body was soft.
Na ndipo Yakobo mwili wake ulikuwa laini, kwa hiyo alikuwa na mama yake, na mama yake alimpenda sana.
So he would always be with the mother. And the mother loved him. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then here Esau has been hunting,
Na hapa Esau alikuwa akiwinda,
maybe hunting food to bring home.
pengine alikuwa akiwinda chakula alete nyumbani, akaleta akaja nyumbani,
He comes home, mommy's boy,
mtoto wa mama Yakobo yuko tu jikoni anapika,
Jacob, is in the kitchen cooking. And he comes back hungry.
na akarudi ana njaa.
And then he says, "Please give me what to eat."
Ndipo akamwambia, nipe chakula nile.
And then Jacob, supplanter,
Yakobo ndipo ni mdanganyifu,
a nature which is not changed.
asili ambayo haibadiliki.
I'm not going to give you.
Anasema sitakupatia, nipe kwanza uzaliwa wako wa kwanza.
Give me your birthright. Then Esau says, "What will my birthright help me
Ndipo Esau akasema, sasa uzaliwa wangu wa kwanza unanisaidia nini kama nikifa?
if I die?" Now, does it mean that he was going to die really that day?
Je, inamaanisha kwamba siku ile angekufa na ile njaa?
He despised his birthright.
Akaupoteza, aliudharau ule uzaliwa wa kwanza na akamwachia,
And he ate the meal. And so Jacob again there.
na Yakobo akaupata.
So the life continued on.
Ndipo maisha yakaendelea.
Then after some time, Isaac could not go and hunt.
Na baada ya muda Isaka asingeweza tena kwenda kuwinda kwa sababu alikuwa amekuwa kipofu.
He had become blind. God had prepared everything.
Mungu alikuwa ameshaandaa kila kitu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then Isaac, he wants to bless his children.
Ndipo Isaka akataka kuwabariki hao watoto wake.
And then he tells Esau, "Oh my son, I want to bless you, but go and hunt for me that meal that I like."
Ndipo akamwambia Esau, oh mwanangu, nataka kukubariki, lakini hebu kwanza kawinde kile chakula ninachopenda.
And as he was talking like this, the mother was somewhere here.
Na alipokuwa akizungumza hivyo, mama alikuwa anasikia sehemu fulani, akisikia kile anachomwambia.
Hearing what is he saying? You go and get this meal, bring it for me, prepare it for me, the way I want.
Anasema nenda katafutie chakula hiki, uniletee, uandalie vile ninavyotamani, ndipo uje nikubariki.
And then you come and I bless you. And Esau gets out very fast, goes to hunt.
Na Esau akatoka haraka, akaenda kuwinda.
I am going to hunt and get a meal for my father.
Naenda kuwinda nipate chakula cha baba yangu.
And then Rebecca calls Jacob.
Na ndipo Rebeka akamuita Yakobo.
Jacob, you know, your father wants to bless Esau.
Yakobo, unajua baba yako anataka kumbariki Esau, lakini ufanye kile ninachokuambia.
But do what I'm telling you. You can get this animal.
Wewe nenda kamchukue huyu mnyama.
Then Rebecca prepares it
Ndipo Rebeka akamwandaa
because she knows what the husband wants to eat.
kwa sababu anajua mme wake anataka kula nini.
Makes everything.
Akatengeneza kila kitu.
Then Jacob says, but you know, he will discover.
Ndipo Yakobo akasema, unajua atakataa, atatambua.
Say, no, don't mind.
Akasema usijali.
So they get the skin of a sheep, put on his body,
Wakachukua ngozi ya kondoo, akamvalisha kwenye mwili wake.
And then tell him, you take this dish to your father and call him, Father,
Ndipo akamwambia, chukua hichi chakula kwa baba yako na umwite baba,
this is the meal you've told me to prepare.
kile ndio chakula uliniambia nikuandalie.
And Esau said, how is it that you've got it very fast?
Na hapa anasema, sasa vipi umerudi haraka sana?
And Esau was doubt, rather Isaac was doubting.
Na Isaka alikuwa anatilia shaka, njoo hapa, njoo.
Come here. Then he starts smelling.
Ndipo akaanza kumnusa, akasema,
Yeah, this is the smell of my son.
oh, hii ni harufu ya mwanangu, akigusa masikio.
Touches here. But the voices of Jacob, but he's smelling like Esau.
Lakini sauti ya Yakobo, lakini ananukia kama Esau.
Then he eats.
Ndipo akala, alafu akambariki.
And then he blesses him. Oh, my son.
Oh mwanangu, oh mwanangu.
Oh, my son. He was a prophet.
Alikuwa ni nabii,
But God didn't show him that vision.
lakini Mungu hakumuonyesha hilo ono.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And after he has blessed Jacob,
Na alivyomaliza kumbariki Yakobo, ndipo Esau akaingia.
then Esau comes. Oh, my father, I'm your firstborn.
Oh, baba yangu, mimi ni mwana wako wazaliwa wa kwanza, mimi ni Esau, nimeleta jambo, nimeleta chakula hiki.
I'm Esau. I have brought this. And Isaac trembled.
Isaka akatetemeka, akasema ni kitu gani?
Said, what is it? I've already blessed.
Tayari nimebariki.
He said, no, that is Jacob.
Akasema hapana, huyo alikuwa ni Yakobo.
And he said, I've really blessed him.
Akasema lakini nimembariki hasa na siwezi kubadilisha.
I can't change it. God prepared that.
Mungu aliandaa jambo hilo.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Through his foreknowledge, he knew Esau, much as is the firstborn,
Kupitia kujua kwake kimbele, alimfahamu Esau kama vile mzaliwa wa kwanza.
he will not be serious.
Hakuwa makini.
So he saw Jacob and he predestinated Jacob to take the birthright and to take the blessing.
Kwa hiyo alimuona Yakobo na alimkusudia Yakobo kuchukua uzaliwa wa kwanza na kuchukua baraka.
So now when the things start playing,
Sasa mambo yalivyoanza kutendeka
in God's wisdom, let Rebekah love Jacob
katika hekima ya Mungu, hebu amwache Rebeka ampende Yakobo na amwache Isaka awe kipofu.
and let Isaac become blind. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The predestination of God.
Kusudiwa na Mungu.
Now Jacob was known as a supplanter.
Kwa hiyo Yakobo alikuwa anafahamika kama mdanganyifu, lakini mbele za Mungu, jina la Bwana libarikiwe, hilo halikuwa jina lake.
But then before God, praise the name of our Lord, that was not his name. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So when Jacob was coming from Laban
Wakati Yakobo anakuja kutoka kwa Labani
and he was coming back with his family, he wrestled with an angel.
na alikuwa anarudi na familia yake, alipambana na malaika,
He met God face to face.
alikutana na Mungu uso kwa uso.
And when he wrestled with an angel,
Na alipokutana na yule malaika, jina lake likabadilika kutoka mdanganyifu kuwa mfalme na Mungu.
his name was changed from a supplanter to a prince with God. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He was changed.
Akabadilishwa.
So he got to know this is what God knows about me.
Alipaswa kujua hichi ndicho Mungu alikuwa ananifahamu kuhusu.
How about you?
Vipi kuhusu wewe?
What does God know about you?
Mungu anakufahamuje wewe?
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jacob was able to know, I am now Israel, a prince with God.
Yakobo aliweza kujua sasa mimi ni Israel, mwana wa mfalme na Mungu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then the blessing of God came down upon Jacob.
Ndipo baraka za Mungu zikashuka chini ya Yakobo,
And that blessing went on through the line.
na hizo baraka zikapitia kupitia huo mkondo.
Praise the name of our living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So then,
Ndipo
we need to depend upon God
tunapaswa kumtegemea Mungu atufunulie
to reveal to us what he has
kile alicho nacho
ordained us to be.
alikusudia tueje.
We need to depend upon God to reveal to us what he has known us before.
Tunapaswa kumtegemea Mungu atufunulie kile alichotufahamu kabla.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So don't look at what you are,
Kwa hiyo usiangalie jinsi wewe ulivyo, lakini mtafute Bwana hadi ufahamu Mungu anakufahamuje.
but seek the Lord and get to know what the Lord knows about you. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What does the Lord know about you?
Mungu anakufahamu vipi?
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You know, Brother Branham says, praise the name of our Lord, about the eternal thoughts of God.
Unajua ndugu Branham anasema, jina la Bwana libarikiwe, kuhusu wazo la milele la Mungu
In the Church Age book,
katika nyakati saba za kanisa.
praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He says in John 6:37,
Anasema wa Yohana 6:37
and 44, it says, all that the Father giveth me shall come to me,
na 44, anasema wote alionipa Baba watakuja kwangu, na yeye ajaye kwangu
and him that cometh to me I shall in no wise cast out.
sitamtupa nje kamwe.
No man can come to me
Hakuna mtu atakayekuja kwangu isipokuwa Baba ambaye amenituma amemvuta,
except the Father which has sent me draw him, and I will raise him up at the last day.
na nitamfufua siku ya mwisho.
Then John 1:12 to 13.
Ndipo Yohana 1:12 hadi 13.
But as many as received him,
Na wengi waliompokea,
to them gave he power to become the sons of God,
yeye aliwapa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu,
even to them that believe on his name,
hata wale waliaminio jina lake, ambao walizaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini ni kwa mapenzi ya Mungu.
which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Ephesians chapter 1,
Waefeso mlango wa kwanza mstari
verse 4 to verse 5. Ephesians chapter 4, chapter 1, verse 4 to verse 5.
Waefeso 1 mstari wa kwanza hadi wa 5.
According as he has chosen us
Kulingana kama vile alivyotuchagua
in him before the foundation of the world,
katika yeye kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo,
that we should be holy and without blame before him in love, having predestinated us
kwa kuwa alitutangulia kutuchagua kimbele
unto the adoption of children
ili tufanywe wana kwa wenye mamlaka
by Jesus Christ himself, according to the good pleasure
kwa njia ya Yesu Kristo, kulingana sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
of his will. Now, without getting too involved in the subject of sovereignty of God,
Sasa bila kujihusisha katika hilo somo
sovereignty,
la kutangulia kujua kimbele,
let me point out here that according to these verses,
hebu niwaonyeshe hapa kulingana na hizi mistari tuliyosoma.
Jesus is choosing his own bride,
Yesu anamchagua bibi harusi wake mwenyewe
just the same as men choose their brides today.
kama vile mtu anavyochagua bibi harusi wake.
The bride today does not simply decide she is going to take a certain man or for a husband.
Bibi harusi leo hawezi tu kuamua kwamba nitaenda kumchukua mtu fulani awe mume wangu.
No, sir.
Hapana.
It is the groom who decides and chooses a certain woman
Ni bwana harusi ndiye anaamua na kuchagua mwanamke fulani kwa ajili ya bibi harusi wake.
for his bride. In John 15:16,
Katika Yohana 1:16,
you have not chosen me, but I have chosen you.
hamkunichagua mimi, lakini mimi nimewachagua ninyi.
Now, according to the word of God, the bride was chosen before the foundation of the world.
Kulingana na neno la Mungu, bibi harusi alichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
This choosing of the bride was purposed in himself.
Huku kuchaguliwa kwa bibi harusi alikuwa amekusudia mwenyewe.
Ephesians 1:9
Waefeso 1:9
and in Romans 9:11,
na Warumi 9:11 inasema
it says that the purpose of God according to election
kwamba kusudi la Mungu kulingana na uteuzi wake itasimama.
might stand. You can't read it any other way.
Huwezi kuisoma namna nyingine.
The heart purpose,
Kusudi la moyo,
the eternal purpose of God
kusudi la milele la Mungu
was to take a bride of his own choosing,
ilikuwa ni kuchukua bibi harusi aliyemchagua mwenyewe,
and that purpose was in himself,
na hilo kusudi lilikuwa ndani yake na likiwa la milele,
and being eternal, was decreed before the foundation of the world.
lilikuwa likitangazwa kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu.
Watch carefully now and see this.
Hapa angalia kwa makini sasa na kuona hili.
Before there was ever a speck of star,
Kabla hakujawahi kuwa hata chembe ya nyota,
before God was God,
kabla Mungu hajafanyika Mungu,
God is an object of adoration,
Mungu ni kitu cha kuabudiwa,
and no one was there to worship him.
na kulikuwa hakuna mtu wa kumwabudu yeye.
So he was at that time only potentially God,
Kwa hiyo wakati huo alikuwa tu ni Mungu,
and he was known only as the eternal Spirit.
na alikuwa anafahamika tu kama roho ya milele.
The bride was already in his mind.
Bibi harusi tayari alikuwa yuko katika nia yake.
Yes, she was.
Ndiyo, alikuwa hivyo.
She was existing in his thoughts.
Alikuwa anakaa katika mawazo yake.
And what about those thoughts of God?
Na vipi kuhusu hayo mawazo ya Mungu?
They are eternal.
Yale ni mawazo ya milele.
Are they not?
Je, sio ya milele?
The eternal thoughts of God.
Mawazo ya Mungu ya milele.
Let me ask you, are the thoughts of God eternal?
Hebu nikuulize, je, mawazo ya Mungu ni ya milele?
If you can see this, you will see many things.
Kama unaweza kuona jambo hili, utaona mambo mengi.
God is unchangeable in both essence and behavior.
Mungu habadiliki hata katika asili na tabia yake.
We have studied that and proven that already.
Tumejifunza hivyo na kuthibitisha hilo tayari.
God is infinite in his abilities.
Mungu hana kikomo na uwezo.
So therefore, he as God must be omniscient.
Kwa hiyo sasa yeye kama Mungu ya lazima awe kila mahali.
If he is omniscient, then he is not now learning.
Kama yuko kila mahali, sasa hajifunzi leo,
Nor is he taking counsel even with himself.
wala hahitaji ushauri hata yeye mwenyewe,
Nor is he at any time adding to his knowledge.
wala haongezi maarifa yake mwenyewe.
If he can add to his knowledge,
Kama anaweza kuongeza maarifa yake, basi yuko kila mahali.
then he is not omniscient. The best way we could say
Je, njia bora tunaweza kusema kwamba mara nyingine itakuwa hivyo, lakini hayo sio maandiko.
is that sometime he will be, but that is not scripture. He is omniscient.
Yeye yuko kila mahali.
He has never had a new thought about anything
Hajawahi kuwa na wazo jipya kuhusu jambo fulani, kwa sababu mawazo yake yote
because all his thoughts he has always had and will always have and knows the end from the beginning
alikuwa nayo na atakuwa nayo na anajua mwisho kutoka mwanzo, kwa sababu yeye ni Mungu, kwamba mawazo ya Mungu ni ya milele, ni halisi,
because he's God. Thus the thoughts of God are eternal. They are real. They are not simply like a man with a blueprint
sio marahisi kama mtu mwenye ramani fulani ameichora mahali
he has drawn up and which one day will be translated into substance
na siku moja ataibadilisha kuwa kitu halisi na kuitengeneza,
and form, but they are already real and eternal and part of God.
lakini mawazo ya Mungu ni halisi na ya milele na ni sehemu ya Mungu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So the prophet is telling us that the thoughts of God are eternal.
Kwa hiyo nabii anatuambia kwamba mawazo ya Mungu ni ya milele.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And if the thoughts of God are eternal, so what he thought about you
Na kama mawazo ya Mungu ni ya milele, sasa vipi kuhusu alivyokuwazia?
is eternal.
Ni milele.
So his thought about you is eternal.
Kama alikuwazia wewe ni milele.
Now, if his thought about you is eternal,
Kwa hiyo kama mawazo yake kwako ni ya milele,
whatever is not eternal
chochote ambacho sio cha milele
is not part of what he thinks about you.
sio kile sehemu ya kile alichokiwazia.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
If his thought about you is eternal,
Kama alikuwazia wewe kwamba ni milele,
whatever you are which is not eternal
chochote ulicho ambacho sio cha milele sio kile Mungu anachojua.
is not what God knows about you. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Sin is not eternal.
Dhambi sio ya milele.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Death is not eternal.
Mauti sio ya milele.
Satan is not eternal.
Shetani sio wa milele.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So what God knows about you
Kwa hiyo vipi Mungu anavyokufahamu wewe ni wa milele.
is eternal. So the issue of sin, the issue of Satan, the issue of death, they are all temporary.
Kwa hiyo swala la dhambi, swala la shetani, swala la mauti, yote ni ya muda tu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So then what God knows about you, praise the name of our Lord, is not your weaknesses,
Kwa hiyo vipi Mungu anavyokufahamu, jina la Bwana libarikiwe, sio hisi za udhaifu wako, kwa sababu hizo ni za muda.
because those are temporary. What God knows about you is not your failure, because those are temporary.
Kile Mungu anavyokufahamu sio kushindwa kwako, kwa sababu hayo ni ya muda.
What God knows about you is not your sickness, because that is temporary.
Kile Mungu anavyokufahamu sio magonjwa yako, kwa sababu hayo ni ya muda.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What God knows about us is what he predestinated, looking at our destiny.
Mungu anavyokufahamu wewe ni kile alichokusudia kimbele, akiangalia mwisho wetu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And we also need to know about ourselves,
Na sisi tunapaswa kujifahamu wenyewe jinsi Mungu alivyotufahamu.
how God knows about us. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
If you can know what God knows about you, praise the name of our Lord, you will not be afraid of anything.
Kama unaweza kujua vile Mungu alivyokufahamu, jina la Bwana libarikiwe, hautaogopa jambo lolote.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You will not fear anything.
Hautahofu jambo lolote.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You will not be scared about anything.
Hautaogopa kuhusu jambo lolote.
You will know what I'm going through is very temporary.
Unajua ninakopitia ni kwa muda tu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Your trials, very temporary.
Majaribu yako ni ya muda.
Your sickness, very temporary.
Magonjwa yako ni ya muda tu.
Or even if you leave this body, very temporary.
Kwa hiyo hata ukiuacha mwili huu ni ya muda tu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When Paul, praise the name of our Lord, when Paul was told,
Wakati Paulo, jina la Bwana libarikiwe, Paulo alivyoambiwa katika siku hii tunaenda kukata kichwa chako,
on this day, we are going to cut off your head, Paul comes and writes to Timothy
Paulo alikuja na kuandika kwa Timotheo,
in 2 Timothy chapter 4,
wa Timotheo wa pili mlango wa 4, na akamwandikia, nimepiga mwendo, nimeitunza na nimeitunza imani.
and he writes to him, I have run the race. I have kept the course. I have kept the faith. And then he said, and now I'm ready to be offered up.
Akasema, na sasa niko tayari kutolewa sadaka.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He was not scared that his head is going to be cut off.
Hakuogopa kwamba kichwa chake kinaenda kukatwa.
Why?
Kwa nini?
Temporarily.
Ni kwa muda.
Praise the name of our Lord.
Glory.
So God, what he knows about you is what he predestinated you to be.
Kwa hiyo Mungu kila anavyokufahamu ni kile alichokusudia wewe uwe, sio matatizo unayopitia, sio shida unazopitia, sio changamoto unazopitia.
Not the problems you are going through. Not the troubles you are going through. Not the challenge you are facing. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We need to look at the picture of how God had predestinated us, and everything in our lives is working out one by one to reach that destiny.
Tunapaswa kuangalia picha ya kile Mungu alichokuwa amekusudia sisi, na kila kitu katika maisha yetu kinatenda kazi, kinatenda kazi moja kwa mwingine kufikia huo mwisho.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Everything is working out to reach that destiny.
Kila kitu kinatenda kazi kufikia huo mwisho.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Like the life of Jacob is very interesting.
Sasa haya maisha ya Yakobo yalikuwa ni ya kuvutia sana.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Abraham, when he was here on earth, he was looking for a city whose builder and maker was God.
Ibrahim alipokuwa duniani alikuwa anaangalia mji ambao mjenzi na mbunifu wake alikuwa ni Mungu.
Now you imagine an old man like Abraham being taken from his father's land.
Sasa hebu angalia mtu mzee kama Ibrahim ambaye aondoka katika nchi ya baba yake
And God tells him, to the land I'm going to show you.
na akamwambia nitakupeleka katika nchi ambayo nitakuonyesha.
And the Bible says, when he lived in Canaan,
Na Biblia inasema alipoondoka kule Kanani,
he lived there as a stranger.
alipoishi Kanani aliishi kama mgeni.
He looked for a land
Alikuwa anaitazamia nchi ambaye mjenzi wake na mbunifu wake alikuwa ni Mungu.
whose builder and maker was God. He looked for a city, and that city is in Revelation chapter 21.
Alikuwa anaangalia mji, na huo mji upo katika Ufunuo sura ya 21.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He was looking for that city.
Alikuwa anautazamia huo mji, lakini huo mji ulikuwa na mageti
But that city had 12 gates. 12.
12.
Then it had 12 foundations.
Ndipo ulikuwa na misingi 12.
Let us go to Revelation chapter 22.
Hebu tusome Ufunuo 21.
Revelation 21.
Ufunuo 21.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then verse 12.
Mstari wa 12.
He says,
Anasema,
and had a wall great and high, and had 12 gates, and the 12 gates angels, and the names written thereon, which are the names of the tribes of the children of Israel.
ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
On the east three gates, on the north three gates, on the south three gates, and on the west three gates, and the wall of the city had 12 foundations, and in them the names of the 12 apostles of the Lamb. And he that talked with me had a golden reed to measure the city, and the gate thereof, and the wall thereof.
Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So you see, Abraham was looking for this city.
Kwa hiyo unaona Ibrahim alikuwa anautazamia huu mji.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But the city was in construction.
Lakini mji ulikuwa bado unajengwa,
And things about this city
na mambo kuhusu huu mji yalikuwa hayajafunuliwa, yalikuwa hayajafahamika, lakini alikuwa anautazamia mji.
were not yet revealed, were not yet known. But he looked for a city. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then Abraham produces Isaac.
Na ndipo Ibrahim akamzaa Isaka.
And then God was revealing to Abraham, through Isaac, I will bless you.
Ndipo Mungu akamfunulia Ibrahim kupitia Isaka, nitakubariki.
And then Isaac produced Esau and Jacob.
Na ndipo Isaka akamzaa Esau na Yakobo.
And then here Jacob, because he stole his brother's blessings and birthright,
Na hapa Yakobo, kwa sababu alikuwa amechukua, aliiba ule baraka za kaka yake Na
He runs to his uncle's place,
akakimbia kwa mjomba wake,
to the place where Rebekah was born from.
Mahali ambako Rebeka alizaliwa.
And then when he reaches there, he works for Laban.
Na ndipo alipofika kule akatoka kwa Laban.
And then Laban tells him, "What will be your wage?"
Na Labani akamwambia, "Mshahara wako utakuwa ni nini?"
And then Jacob says, "I want to get your daughter."
Yakobo akasema, "Nataka kupata binti yako."
And says, "Which daughter?"
Akasema, "Binti yupi?"
Says Rachel.
Akasema Rachel, Raheli.
And then Laban tells him, "Work for her for 7 years."
Na ndipo Labani akamwambia, "Ufanye kazi miaka 7."
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Work for her for 7 years.
Ufanye kazi kwa ajili yake miaka 7.
Because of the love he had for Rachel,
Kwa sababu upendo aliokuwa nao kwa Raheli, miaka 7
the 7 years looked to be so short.
ilionekana kama ni michache sana kwa Yakobo.
So the time reaches, he makes a feast like a wedding, or marriage, calls the neighbors and everybody.
Kwa hiyo wakati ulipofika, akafanya sherehe kama vile harusi, harusi fulani, akaita majirani na kila mtu, ndipo akafurahi.
Then they rejoice. Now when they rejoice, then at night, he takes Leah to Jacob.
Na walipofurahi, sasa usiku wakamchukua Lea wakampeleka kwa Yakobo.
Then in the morning, Jacob realizes this is not Rachel.
Ndipo asubuhi Yakobo akatambua sio huyu Raheli.
Then he goes to Laban.
Ndipo akaenda mwendea Labani.
"Why did you deceive me?"
"Kwa nini umenidanganya?"
Then Laban told him, "We have a doctrine
Labani akamwambia, "Tuna fundisho
that the younger does not go before the elder."
kwamba mdogo hawezi kuolewa kabla ya yule mkubwa.
Then Laban told him, "But you can work another 7 years."
Ndipo Labani akamwambia, "Sasa unaweza kufanya tena kazi miaka 7."
He labored.
Akafanya kazi.
Now you look at the wisdom of God.
Sasa hebu angalia hekima ya Mungu.
Those 7 years, Leah was barren.
Zile miaka 7 Lea
Barren, he couldn't produce.
akawa tasa.
Now when the 7 years, the next 7 years got over,
Miaka 7 ilipofika,
Rachel was given to Jacob.
Raheli sasa akapewa sasa Raheli.
Again, Rachel was barren.
Ndipo Raheli akawa tasa tena.
Another 7 years.
Miaka 7 mingine.
7 plus 7 plus another 7, 21 years.
7 jumlisha 7 jumlisha 7 nyingine, miaka 21.
There was no child there.
Hakuna mtoto.
And now when God saw that Leah was hated,
Na walipoona kwamba Lea amedhurika au anachukiwa,
then God opened the womb of Leah.
ndipo Mungu akafungua tumbo la Lea.
And then Leah produced.
Na ndipo Lea akazaa.
Said, "Ah, now my husband will love me."
Akasema, "Sasa mume wangu atanipenda."
Things didn't change.
Mambo hayakubadilika.
Again, she produced another child.
Ndipo akazaa mtoto mwingine.
Again, she produced another child.
Akazaa mtoto mwingine.
And now, when she got the fourth child, she said, "Now I will praise the Lord."
Sasa alipopata watoto wanne, akasema, "Sasa nitamtukuza Bwana.
And she called him Judah.
Na akamuita Yuda.
And now, when she got four children,
Na alipopata watoto wanne,
and then, Rachel was jealous.
na sasa unajua Raheli alikuwa na wivu.
"Why am I not producing?"
"Kwa nini mimi sizai?"
Then Rachel gets her maid
Ndipo Raheli akamchukua yule mjakazi wake
and said, "You go with my maid. She produces before me, and that will be my child."
akamwambia, "Nenda nenda na mume wangu, Ukizaa huyo atakuwa mtoto wangu.
Now, Old Testament, of course, polygamy was there.
Sasa Agano la Kale wake wengi ilikuwa pale.
But the Lord Jesus takes us back to the beginning
Lakini Bwana Yesu Kristo aliturudisha kule mwanzo.
and said, from the beginning it was not so.
Akasema kutoka mwanzo haikuwa hivyo.
One husband, one wife.
Mme mmoja, mke mmoja.
That's where we are in now.
Hapo ndipo tulipo sasa.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So now,
Kwa hiyo sasa
Rachel's maid produces the first son
yule mjakazi wa Raheli akazaa mtoto.
and then produces the second son.
Ndipo akazaa mtoto wa pili.
And now, when Leah saw that the sister is catching up with her,
Na sasa Lea alipoona dada yake anamfikia,
she also said, "You go with my maid."
akasema pia na yeye, "Zaa na mtoto na mjakazi wangu."
And produces for me. She also produced one and then two sons.
Akamzaa wa kwanza, akazaa watoto wawili.
And now there were eight sons.
Sasa wakawa watoto 8.
Then the Lord opened the womb of Leah.
Ndipo Mungu akafungua tumbo la Raheli.
And then she was able to produce more two sons.
Ndipo akazaa watoto wawili zaidi.
Do you see how the wisdom of God is?
Unaona jinsi hekima ya Mungu ilivyo?
Now, when Leah produced the 10th son for Jacob,
Sasa Lea alipokuwa amezaa wale watoto 10 wa Yakobo, ndipo Biblia inasema
then the Bible says, God remembered Rachel.
Mungu akamkumbuka Raheli.
And opened the womb of Rachel.
Na akafungua tumbo la Raheli.
And produced the 11th child.
Na akazaa watoto 11.
When Rachel produced the 11th child,
Na wakati yule mwana wa 11 kwa ajili ya Yakobo, ndipo Yakobo akamwambia Laban,
or the 11th son for Jacob, then Jacob told Laban, I want to go back to my family.
nataka kurudi kwenye familia yangu.
I want to go back to my what?
Nataka kurudi kwa mke wangu.
Now, if Rachel had produced a child
Ya, kwenye kazi yangu. Sasa kama Raheli angeweza kuzaa mtoto mapema,
earlier on, Jacob would not be concerned about adding any.
Yakobo asingehusika kuongeza mwingine.
But God had to allow those conditions
Lakini Mungu alipaswa aachilie hizo hali
to get the 12 patriarchs.
ili apate wale wazee 12.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And now Rachel leaves.
Sasa Rachel akaondoka.
And then they go with Jacob.
Ndipo akaondoka na Yakobo.
But she was pregnant. And then she gives birth and she dies.
Lakini alikuwa na mimba. Ndipo akazaa na akafa.
Jacob never added any child.
Yakobo hakuwa tena na mtoto.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So then you see the wisdom of God that he wanted to get the 12 patriarchs
Kwa hiyo unapoona hekima ya Mungu alikuwa anataka apate wale wazee 12 kwa sababu mji una malango 12 na moja ya hayo malango yana majina ya hawa wazee.
because the city has 12 gates and each of those gates has the name of these 12 patriarchs. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So God had that destiny.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua huo mwisho.
He allowed these conditions to happen
Alijua hizi hali zingetokea
because there's something he had predestinated.
kwa sababu kuna kitu alikuwa amekikusudia kimbele.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And so God permits us also to go through things.
Na hivyo Mungu ameturuhusu tupitie mambo.
No wonder the Bible has told us in Romans chapter 8 and then verse 28 that all things work out for good
Unajua Biblia imetuambia katika Warumi 8 na mstari wa 28, oh, mambo yote yanatenda kwa ajili ya mema kwa wale wanaompenda Mungu.
for them that love God. They are all working out to fulfill the plan of the Lord.
Yote yanatenda kazi kutimiza mpango wa Mungu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So God predestinated.
Kwa hiyo Mungu alikuwa amekusudia,
And when he predestinated, he prepared the path you have to go through.
na alipokuwa amekusudia aliandaa njia ambayo utaipitia.
He knows this is the stage you are going to be here.
Anajua hii ndio hatua utakuwa hapa.
He knows at this age you are going to be here.
Anajua wakati huu utakuwa hapa.
He knows this is what is going to happen.
Anajua hiki ndio kitatokea.
He knows this is what is going to happen.
Anajua hiki ndio kitaenda kutokea.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana barikiwe.
Look at Joseph and his brethren.
Angalia Yusufu na ndugu zake
At 17 years, God revealed himself to Jacob.
miaka 17, Mungu alimfunulia Yusufu
And then he sees the dream, the mind of God.
na akaona ono, nia ya Mungu, akasema wote tulikuwa shambani, ndipo miganda yangu yote ikasimama,
And then he says, we were all in the field. And then my sheaf stood up, and the 11 ones bowed down to mine.
na ile 11 ikaniinamia.
His brother said, look at this one.
Oh, ndugu zake wakasema,
You think we are going to bow before you?
wakasema hivi unadhani tutaenda kukuinamia wewe?
It brought hatred to them.
Ikaleta chuki kwao.
Then after some time, he gets another dream.
Ndipo mara nyingine akaota ndoto nyingine na akamwambia baba yake, nyota zangu zilisimama,
And he told his father, my star stood up, but then the moon and the sun and the 11 stars were bowing before mine.
lakini mwezi na jua na hizo nyota 11 ziliniinamia.
And the father said, you mean that will come to pass?
Na baba akaniambia, ina maana hiyo itatimia?
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So now Jacob sends Joseph to go and see the affairs of his brothers
Sasa Yakobo alimtuma Yusufu kwenda kuwaangalia ndugu zake akiwa na kanzu nzuri.
with a beautiful coat. And then Joseph reaches, he doesn't see them.
Ndipo Yusufu akafika na hakuwaona.
Then he asks a person, where are they?
Ndipo akamuuliza mtu fulani, wako wapi?
Says, I heard them that they are going in this place.
Akasema niliwaona wameenda sehemu hii.
He follows and they see him.
Ndipo akaenda akafuata akawaona.
They say, there comes the dreamer.
Akasema huyo anakuja muota ndoto.
So they start planning.
Ndipo akaanza kupanga, hebu tumuue, ngoja tumuue, ngoja tumfanyie hiki.
Let us kill him. Let us do to him. Let us do this to him. And they get him.
Ni wakampata, wakataka kumuua.
They want to kill him. So what happens?
Kitu gani kilitokea?
They throw him in a pit.
Wakamtupa kwenye kisima.
When Reuben is not there, planning how to deliver the child, they get him out of the pit and sell him to the Ishmaelites.
Wakati Reuben hayuko hapo, akijaribu kumkomboa yule mtoto, wakamtoa kwenye kisima na wakamuua kwa yule, wakamuuza kwa yule watu wa Ismaili.
And everything was working out
Na kila kitu kilikuwa kinatenda kazi kulingana na mpango wa Mungu.
according to the plan of God. But those things were not pleasant to Joseph.
Lakini hayo mambo hayakuwa yanampendeza Yusufu.
And God permits some of these things to happen.
Na Mungu anaruhusu mambo kama hayo yatokee.
Some of them are not pleasant.
Mambo mengine hayafurahishi,
Some of them are not worthy to talk about.
mengine hata hayastahili kuyazungumza.
That one I don't want even to think about.
Hilo hata sitaki kuliwazia.
But yet God permitted them to come and happen in your life.
Lakini Mungu alikuwa ameliruhusu na lije litokee maishani mwako, na mwisho wa siku
At the end of the day, everything to work out for the glory of God.
kila kitu kifanye kazi kwa utukufu wa Mungu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So when you go through trials, don't faint.
Kwa hiyo unapitia majaribu, usichoke.
Ask God to give you the grace.
Muulize Mungu akupe neema.
Lord, give me the grace to go through this situation.
Bwana nipe neema kupitia katika hali hii.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So Joseph is taken to Potiphar's house.
Kwa hiyo Yusufu akapelekwa kwenye nyumba ya Potifa,
He's taken to people who speak a strange language.
akapelekwa kwa watu wanaongea lugha ya kigeni,
He's taken to people who worship idols.
wakapelekwa kwa nyumba ya watu wanaabudu sanamu.
But the Bible says God was with Joseph.
Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja na Yusufu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And this is where we can also get our strength.
Na hapo ndipo tunaweza kupata nguvu zetu.
Is when you are passing through your challenges.
Ni wakati unapitia changamoto zako, uwe pamoja na Mungu, atakupatia nguvu.
Be with God. He will give you the strength. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He will take you through that.
Atakupitisha huko.
Then Joseph, falsely accused.
Ndipo Yusufu
Falsely accused.
akachaguliwa, akapelekwa gerezani.
He was taken to the prison. And then in the prison, God was with Joseph.
Na ndiko huko gerezani Mungu alikuwa pamoja na Yusufu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then God, you know prisons, they have sections.
Na ndipo Mungu, unajua gereza wana vyumba.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
There is a section for this kind of people.
Kuna chumba cha aina hii ya watu,
There is also a section for high profile people.
kuna chumba cha watu wa hali ya juu.
So Joseph was taken to a section
Kwa hiyo Yusufu alipelekwa kwenye kile chumba au sehemu ya watu wa hali ya juu
of high profile people where they would even bring the prisoners, the butler, and what of Pharaoh to meet him.
ambao walikuwa wanaweza kuleta watu na wafungwa kukutana naye.
So one of them dreamt.
Mmoja akaota ndoto, Yusufu akaitafsiri, na mwingine akaota ndoto, Yusufu akaitafsiri.
Joseph interpreted. And another dreamt. Joseph interpreted. One was killed, one was taken back.
Mmoja akauawa, mmoja akarudishwa.
See how the Lord is working out everything.
Unaona kila kitu Mungu anavyofanya kazi.
Then after 2 years, Pharaoh dreams.
Ndio baada ya miaka 2 Farao akaota ndoto,
And nobody would interpret.
na hakuna mtu aliyeweza kutafsiri ndoto yake.
Now that high profile who was in prison with Joseph
Sasa hiyo sehemu ya hali ya juu ambayo Yusufu alikuwa gerezani, wakamkumbuka Yusufu
remembered Joseph and told him up to Pharaoh.
na wakamwambia Farao.
Then Pharaoh calls Joseph.
Farao akamuita Yusufu.
Joseph stands before Pharaoh and he hears the dreams and interprets the dreams.
Yusufu akasimama mbele ya Farao na akasikiliza ndoto na akaitafsiri hiyo ndoto.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Everything God working out.
Kila kitu Mungu anakitendea kazi.
What did he do?
Alifanyaje?
He predestinated.
Alikuwa amekusudia kimbele.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And when Pharaoh got the interpretation,
Sasa
Pharaoh,
nafikiri Farao akapata baada ya akapata ile tafsiri, akasisimuka.
he was excited. And he said, there is no man who can handle the kingdom other than Joseph.
Akasema hakuna mtu ambaye anaweza kushikilia ufalme zaidi ya Yusufu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And Joseph was raised high.
Na Yusufu akainuliwa juu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
See how the Lord is working out everything.
Unaona jinsi Mungu anavyofanya kazi.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
God had predestinated.
Mungu alikuwa amemkusudia.
And you remember that God was talking to Abraham.
Na unakumbuka Mungu alizungumza na Ibrahimu na akasema mzao wako utakuwa kwenye nchi ya ugeni kwa miaka 400.
And he said that your seed will be in a strange land for 400 years. But how would that happen?
Lakini ilitokeaje?
Joseph going to Egypt to preserve life.
Yusufu alivyoenda Misri kutunza uhai,
And then God sends famine
na ndipo Mungu akatuma njaa kumchukua Yakobo, Israeli, kutoka Kanani kumpeleka Misri.
to take Jacob, Israel, from Canaan to Egypt. So that the word of God, the purpose of God can be fulfilled.
Hilo ni neno la Mungu, kusudi la Mungu linaweza kutimia.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And God works out in the same way in our lives.
Na Mungu anatenda hivyo hivyo katika maisha yetu.
He has prepared for you.
Alikuwa amekuandalia, alikuwa amekusudia njia kwa ajili yako.
He has ordained a path for you. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Maybe he has ordained it this way.
Pengine alikuwa amekusudia hivi, pengine alikuwa amekusudia hivi.
Maybe he has ordained it the other way. Like that song which says,
Kama ule wimbo unasema, Wengine wanapita kwenye maji, wengine kwenye moto, lakini wote chini ya damu.
Some pass through the waters, some through the fires, but all of us through the blood. Praise the name of the Lord.
Jina ya Bwana.
So you just need to depend upon God.
Kwa hiyo inategemea, unatakiwa umtegemee Mungu.
He knows about you.
Anakufahamu
And then he has prepared for you.
na amekuandalia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because the Bible says, whom he predestinated.
Sababu Biblia inasema yeyote aliyemkusudia.
Let us go back to Romans chapter 8.
Hebu tusome tena ile Warumi mlango wa 8.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then verse 29.
Mstari wa 29.
For him he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren.
Maana wale aliotangulia kuwa aliyowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So his purpose is that we are conformed
Kwa hiyo kusudi lake kwamba tulikuwa tumefananishwa
to the image of Jesus Christ.
kwa mfano wa Yesu Kristo.
Then verse 30 says, moreover, whom he did predestinate,
Ndipo mstari wa 30. Naye aliyewatangulia kuwachagua tangu asili, pia hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na aliyowahesabia haki
them he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he justified, he also glorified
hao akawatukuza
in the image of Jesus Christ.
katika mfano wa Yesu Kristo.
So he put every station in your life to bring you to the image of our Lord Jesus Christ.
Kwa hiyo anaweka kila kituo katika maisha yako ili kukuleta katika sura au mfano wa Yesu Kristo.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
To bring us to that image, a perfect image, a perfect stature.
Kutuleta katika huo mfano, mfano mkamilifu, Kimo cha mkamilifu.
Praise the name of our Lord.
Jina libarikiwe.
That you can be identified as his child.
Ili uweze kutambulishwa kama mtoto wake.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now in the message, The Invisible Union of the Bride of Christ.
Sasa katika ujumbe muungano usioonekana wa bibi harusi wa Yesu Kristo, anasema
He says, he, the bridegroom,
yeye bwana harusi
took away your shame
aliondoa aibu yako
and put it in the sea of forgetfulness
na akaiweka katika bahari ya usahaulifu
by the washing of the water of the word
kwa kuoshwa kwa maji ya neno na damu ya uhai.
and the blood of life. That's what the Bible says.
Ndio hivyo Biblia inasema, mume wako wa kwanza ambao uliolewa naye, ulimwengu,
Your first husband that you were married to, the world, the anointed bridegroom,
bibi harusi aliyotiwa mafuta ambaye alikutangulia kuchagua,
which foreordained you, has washed you by the washing of the water.
amekuosha kwa maji ya neno, kwa maji.
You might find that in Almac,
Unaweza kuona hiyo katika alama ya juu, kwamba katika Biblia ya Mungu,
but God's Bible, by washing of the water by the word,
kuoshwa kwa maji kwa neno, katika neno,
in the word, you are standing completely justified,
umesimama umehesabiwa haki kabisa,
as though you never did it at the beginning.
kama vile hujawahi kufanya chochote mwanzo.
This is my message to the church now.
Huu ni ujumbe wangu kwa kanisa sasa.
You are standing.
Umesimama.
If you are standing on God's word,
Kama umesimama kwenye neno la Mungu, na kwa neno la Mungu, kila amina, kila kitu, kila kichwa ambako umesimama, najaribu kukuambia
and with God's word, every amen, every jot, every title, where you are standing, I'm trying to tell you to pull away from the sharks
kukuondoa kutoka kwenye hayo makapi
and get out here in the wheat,
na uingie hautoke hapa kwenye ngano,
where you can get ripe before the sun.
ambako unaweza kuiva mbele ya mwana.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I hear the coming of the combine.
Ninasikia kuja kwa lile jeshi.
You are standing complete,
Umesimama kikamilifu, umehesabiwa haki
justified, like you never did it in the first place.
kama hujawahi kufanya mahali mara ya kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Talk about a thanksgiving.
Kuhusu vipi kuzungumzia kuhusu kutoa shukrani?
I feel real good.
Najisikia vizuri.
I am more thankful for that than anything I know.
Pia nashukuru kwa ajili ya hilo. Kila kitu ninachojua.
You are the pure, virtuous, sinless bride of the Son of the living God.
Wewe ni msafi, huna dhambi, bibi harusi wa mwana wa Mungu aliye hai.
Every man and woman that's born of the Spirit of God
Kila mwanamume au mwanamke aliyezaliwa na Roho wa Mungu Na
and washed
in the blood of Jesus Christ and believes every word of God stands as though you never sinned at the first place.
ameoshwa katika damu ya Yesu Kristo na kuamini kila neno la Mungu, anasimama kama vile hajawahi kutenda dhambi.
You are perfect.
Wewe ni mkamilifu.
The blood of Jesus Christ.
Damu ya Yesu Kristo.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So in Christ, praise the name of our Lord, we are perfect.
Katika Kristo, jina la Bwana libarikiwe. Tuko wakamilifu.
Not our own righteousness, but his own righteousness.
Sio haki yetu wenyewe, lakini haki yake mwenyewe.
We need to know how God knows about us.
Tunapaswa kujua Mungu anatufahamu vipi.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What God has written about us
Mungu ametuandikia nini?
is not our weaknesses, not our failures.
Je, ni sio madhaifu yetu, sio kushindwa kwetu.
Why?
Kwa nini?
Because the blood of Jesus Christ has taken care of all that area.
Kwa sababu damu ya Yesu Kristo imeshughulikia mambo yote hayo.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So when you come before him, come as a son, come as a daughter of God, and you say, Lord, I thank you.
Kwa hiyo unapokuja mbele zake, njoo uje kama mwana, njoo kama binti wa Mungu, na useme Bwana nakushukuru.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I thank you for redeeming me.
Nakushukuru kwa kunikomboa.
I thank you for delivering me.
Nashukuru kwa kunikomboa.
I thank you for saving me.
Nakushukuru kwa kuniokoa.
I thank you for giving me the Holy Ghost.
Nakushukuru kwa kunipa Roho Mtakatifu.
I thank you for changing me.
Nakushukuru kwa kunibadilisha.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You should always be thankful in your heart.
Mara zote unatakiwa uwe na shukrani.
Lord, I'm so grateful for who you have made me to be.
Useme ninafurahi sana kwa mimi ulivyonifanya niwe hivi.
Lord, I'm so grateful for what you have made known to me,
Bwana ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo unanifahamu mimi na ulinionyesha kwamba hili ni hili.
and now you've showed me that this is this. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Like John in the book of Revelation chapter 5.
Kama Yohana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When he saw that there was no man in heaven, no man who was able to open the book, he cried.
Alipojiona alipoona kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufungua kile kitabu, akalia.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But then he was cancelled.
Ndipo akaonyeshwa yule simba wa kabila ya Yuda ameshinda kufungua kile kitabu.
The lion, the tribe of Judah, has prevailed to open the book. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And then John sees the lamb coming to take the book.
Ndipo akamwona mwana kondoo anakuja kuchukua kile kitabu.
And John said, how I shouted.
Na Yohana akasema, vipi nilivyopiga kelele.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Talk about a year of Jubilee.
Kuhusu mwaka wa Jubilee.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We should always be thankful to God for saving us, for redeeming us.
Tunapaswa kuwa na shukrani kwa Mungu kwa kutuokoa, kwa kutukomboa.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You should be the most happy people.
Sisi tunapaswa kuwa watu wenye furaha sana.
Why?
Kwa nini?
God has given himself to us.
Mungu amejitoa yeye mwenyewe kwetu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the Bible says, now are we the children of God.
Na Biblia inasema sasa Sasa sisi ni wana wa Mungu.
Not we shall be.
Sio tutakuwa.
But the Bible says, now.
Biblia inasema sasa.
That should be your testimony.
Hiyo itakuwa ni ushuhuda wako.
I'm a daughter of God.
Mimi ni binti wa Mungu.
I'm a son of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
And then the Bible says, when we see him, we shall be like him.
Na Biblia inasema tutakapomuona tutakuwa kama yeye.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And so the Bible says, everyone that has this hope
Na Biblia inasema kila mmoja anaye tumaini hili ajisafishe mwenyewe, Kama mimi nilivyo msafi.
purifies himself, even as he is pure. Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You should be happy for the redemption that God has given us.
Lazima uwe na furaha kwa ajili ya ukombozi ambao Mungu ametupatia.
What God knows about you is not your weakness.
Mungu anakufahamu vipi? Sio madhaifu yako, sio ushindwa kwako, sio kile unachopitia.
It's not your failure. It's not what you're going through. What God knows about you is that you are his child.
Mungu anakufahamu vipi? Ni wewe ni mtoto wake.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It should give you strength.
Anakupa nguvu, atakupa fariji.
It should give you comfort. I know I'm a child of the King.
Na pia husema mimi ni mwana wa mfalme.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He has given us power.
Ametupa nguvu, ametupa mamlaka kutembea.
He has given us authority. Walk. Praise the name of our Lord as a child of the King.
Jina la Bwana libarikiwe. Tembea kama mwana wa mfalme.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
May God bless you.
Mungu na wabariki.
Amen.
Amen.
Where is that song? There is that song which says, Happy Day.
Kuna ule wimbo unasema siku ya siku kuu.
Praise the name of our Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Oh, happy day that fixed my choice on him, my Savior and my Lord. With this growing heart rejoice and tell its raptures all abroad. Happy day, happy day, happy day when Jesus Is my Lord,
To him who merits
all my life. As the pastor comes.
Cheerful thousands fill his house, while to that sacred shrine I move.
It is 150.
Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away. He taught me how to watch and pray and live rejoicing every day. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away.
Sikukuu
Siku ile ya kumkiri Mwokozi,
moyo umejaa
tele,
kunyamaza
hauwezi.
Sikukuu,
Sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako. Kuna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Sikukuu,
Mapenzi yako ama mapenzi ya Mungu? Kusudi lako ama ni kusudi la Mungu? Kama unaamini ni kusudi la Mungu, basi inabidi ujiachilie kwa Mungu. Kwa sababu atatimiza kusudi lake na wewe. Ndio maana tutasema mapenzi yako yafanyini, yafanyike, mapenzi yangu yafe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wale aliowakusudia ni lazima atatenda nao. Hauko hapa kwa bahati mbaya, hauko hapa kwa kuwa umependa kuwekwa hapa. Umekuweko hapa ili kutimiza kusudi la Mungu. Bibi harusi amekusudiwa, bibi harusi amesamehewa. Sio kusamehewa tu, ni kamwe hakuwahi kutenda dhambi. Huo ni ufunuo mkubwa sana. Kamwe haukuwahi kutenda dhambi, kwa sababu katika vitabu vya Mungu haumo, hakuna ukumbusho. Hata nabii anatuambia iko katika bahari ya nini? Ya usahaulifu. Yaani hakuna ukumbusho kwamba uliwahi kufanya dhambi. Yeye mwenyewe alichukua mahali pako. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wangapi wanafurahi? Ni wangapi wanampenda Mungu zaidi? Ni wangapi wameinuliwa zaidi? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo tena tunamshukuru Bwana kwa ajili ya ndugu yetu, na Mungu amempa tena nguvu. Najua sio rahisi mtu mmoja anahubiri Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, baada anakwenda. Na tena kesho bado anayo. Lazima tumuombe tena ajitahidi kuvumilia. You have to be yourself so that we can come tomorrow. Ili kesho aendelee. Nadhani hajachoka. I think you are not yet tired. You are not yet tired, eh? Can we continue for 1 week more? Okay. Kesho tutakuwa na ibada tena. Hebu tuvumiliane, kesho ni sikukuu pia. Nadhani kwamba hata watu walikuwa wamepanga kwenda kazini, nadhani hawataenda. Kwa hiyo tuweze kumaliza hata hii sikukuu tuwe tumepata kitu fulani. Ni wangapi wamepata kitu fulani? Kwamba tunashukuru Mungu hata kwa sababu ya kwamba video imechukuliwa, na naamini watakaohitaji kuja kurudia pole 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 pole. Ninaamini tutafanya utaratibu hapa. Ndugu Elisante yuko hapa karibu na pamoja na ndugu Joshua hapa, wote walichukua. Naamini kwamba itatusaidia kidogo kidogo, inatusaidia. Ni kweli ya mambo mengine hukuwahi kuyasikia, leo ndio umesikia, ndio umejua Agano Jipya na Agano la Kale ni nini kinachotendeka. Si kweli? Na leo unajua ni kitu gani Mungu anachofanya. Naona mimi, hebu nikupe ushuhuda. Samahani, sio kujivuna, sio kufanya nini. Nilikuwa namwambia mke wangu asubuhi hii ya leo, nikamwambia Mungu alinikusudia mimi niende Canada nikutane na mtu fulani. Huyo mtu nilikutana naye miaka 34 iliyopita. Huyo mtu amekuja kuhusika katika maisha yangu nikiwa hapa Dodoma, na leo hayupo, ameshaondoka. Nikasema ni mapenzi ya Mungu, sikujua wala yeye hakujua. Hiyo ni Mungu anapanga. Angalia vile ndugu ameelezea kuhusu Mungu anavyopanga. Hapangi leo, hakuwazii leo, alikuwazia kabla wewe haujakuwepo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na akajua kwamba utahusika hapa. Kila mara mimi natoaga mfano kuhusu ndugu ambaye yuko hai, hajawahi kufika hapa, anaitwa Eddie Bisco. Ndugu Branham aliona katika ono kwamba amevaa shati lenye miraba. Na wakati walipokuwa na mtimba yule mnyama mwenye inchi 42, alimuona mtu mwenye shati la miraba kama kijana mdogo, si ndio hivyo? Ameshika ile tape measure. Akawauliza, je, kuna mtu yoyote mwenye shati lenye miraba katikati yenu hapa? Kila mtu akasema hapana. Na hata yeye mwenyewe alisema hapana. Lakini wanasema siku ile, kesho, jana yake alipokwenda nyumbani, shati lake lilikuwa limeloa, na akaangalia kwenye begi lake akakuta mke wake amemwekea shati fulani lenye miraba, lakini hakukumbuka ndugu Branham alichokuwa amekizungumza. Kwa hiyo siku ile wanapima yule mnyama, baada ya kumpata akamwambia, wewe kijana, wewe njoo, njoo. Naona akamwambia, akaja, shika hiyo tape measure hapo. Akashika ile tape measure. Alipoangalia, ndugu Branham anasema, unaona ile shati lenye miraba, mwenye kijana, mwenye ni kijana mdogo, alikuwa sijui na miaka 20 na ngapi. Na huyo mtu yuko hai. Na hata katika ujumbe huwa tunamtambulisha kama kijana aliyekuwa na shati lenye miraba. Kama wewe hujajua hiyo terminology za ujumbe, basi wewe unadhani hujasoma ujumbe wewe. Nakueleza hivi. Sasa angalia, Mungu aliona kabla. Yeye hakupanga Wala mke wake hakupanga, wala hakuna mtu mwingine aliyepanga. Kwa hiyo hata nguo uliyovaa Mungu alikuwa ameiona. Hata vile ulivyokuja hapa alikuwa anakuona. Si kweli? Ndugu Branham hakwenda kwenye mkutano wa wahubiri 350 na akasema kila mtu atakuweko mahali fulani na huyu na huyu na huyu na huyu. Na anajua kabisa kila ndugu, yule ndugu atakuwa amekaa. Anaweza kusema hata miaka 1000 kabla, hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Atasema yule ndugu amekuwa amevaa tai ya aina fulani, atakuweko mahali fulani. Si Mungu anashindwa nini? Anajua kila kitu, yuko kila mahali, anauweza wote. Pia anajiendesha mwenyewe. Tunasema he is the sovereign God. Anajiendesha, anajitawala mwenyewe. Hakuna mtu wa kumshauri, hakuna mtu wa kumbadilisha mawazo. Mungu habadiliki. Si kweli? Biblia imesema hivyo. Alichokusudia kitakuwa hivyo tu. Ndio maana ndugu amesema mbingu na nchi zitapita, lakini neno halitapita. Nampenda Bwana Yesu Kristo, mmempenda zaidi, mnaendelea kumtumikia zaidi, tujisalimishe kwake zaidi, na Mungu atatenda yale mengine, kwa sababu alikusudia. Hapotezi hata mmoja. Si ndi kweli? Mimi nitakwenda kwenye mnyakuo. Na wewe je, unaamini hivyo? Yote yawezekana kwao wa. Na kama unaamini kile unachoamini kitakuwa. Huu ni wakati na iwe na inakuwa. Na kueleza huo ni ukweli. Si kweli? Tumerejeshwa pale mwanzo ambapo mwanadamu aliambiwa nena na akanena na itakuwa. Na nabii alikuja pale akanena na akanena na ikawa. Wewe unafikiria ilikuwa ni kwa nabii tu? Alisema hiyo ni kwa ajili ya bibi harusi. Mimi nimefanya kwa muda mfupi tu, kidogo tu, lakini kwa bibi harusi itafanyika kwa utimilifu wote. Si unaamini hivyo? Sure. Hata hii ndugu anayezungumza anasema sisi tutakwenda kwa mawazo. Naamini hicho kitu hata sasa hivi. Huta oh, sijui mgonjwa wangu yuko Muhimbili. Mtu atatolewa kwa wazo hapa. Shwe, yuko Muhimbili, anamwombea, anapona na yuko hapa Dodoma. Si ndio? Kazi za Mungu sio za kisayansi. Mungu si mwanasayansi, Mungu ni mwanasayansi wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya leo, na kesho tena tutakuwa na ibada kama kesho, kama leo, I don't know. Naamini ndugu atahubiri tena ibada mbili kwa sababu tunamtarajia pengine ataondoka Jumanne ama Jumatano, vile Mungu atakavyomjalia. Kwa hiyo tuendelee kuomba. Tunashukuru kwa wageni tena ambao wamekuja katika mikutano hii. Naamini kwamba tunafunga mwaka vizuri na kwa ajili ya kwa mwaka huu 2022, na muda unazidi kusonga na unazidi kukaribia zaidi, na Mungu hakawii kutimiza kusudi lake kama wengine wanavyodhania ni kukawia, ni kukawia, bali hapendi mtu yoyote apotee, bali wetu wafikie toba. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana. Nilikuwa naomba Mchungaji Gefta nikuja hapa aombe. Sijui kama kutakuwa na tangazo lolote. Kesho itakuwa kama leo tu, tutafanya hivyo hivyo. Kama kutakuwa na jambo lolote zaidi tutatangaziwa. Tuna tangazo pia. Tarehe ngapi? Kuna mkutano wapendwa wa huko Hanet waliandaa mkutano wa mwaka mpya na ndugu watakaopenda kwenda tu, hakuna ubaya, sio mbali. Itakuwa vizuri kwenda kwa na ndugu mchungaji wetu hapa, ndugu Kefta pia atahusika katika mkutano huo. Kwa hiyo mwenyeji ni ndugu Melkizedek ambaye ndiye
Have I.